Naam, tukiingilia siasa sasa, na mwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kuwa serikali yake itatoa kipaumbele ushirikiano wa kanda hili au kanda hii ili kufanikisha mwamko mpya wa kiuchumi nchini.
Kiongozi huyo wa chama cha ODM alisema kuwa iwapo atachaguliwa kuwa rais, atashawishi mataifa ya jirani kuhusu usafirishaji huru wa bidhaa katika kanda hii ili kuepuka tatizo la mara kwa mara la msongamano wa malori mpakani.
Wycliffe Oketch anaarifu zaidi.
Sisi tunataka ujirani mwema, tunataka kufanya biashara na jirani ya Uganda, lakini pia watuwezeshe sisi kufanya biashara na DRC Congo na Rwanda na Burundi na Sudan Kusini. Si mzuri kama bidhaa ya Kenya ambayo inaenda Congo inazuiliwa hapa mpakani kwa muda mrefu namna hii. Nikauliza Museveni, je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo sio ungwana, sio? Tunataka tuelewane vizuri, tuwe na uhusiano mwema kabisa na majirani. Juzi nimetangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Nimesema imeanza, nimepiga parapanda. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, katoa mzungu, ikaleta utawala ya Mwafrika, sio? Ya pili ilileta katiba mpya, ikamaliza utawala ya kidhuluma na kimabavu, ikaleta ugatuzi, sio? Sasa ya tatu na mwisho ni kiuchumi, ni ya vijana, ni ya vijana. Vijana mko tayari?
Sisi tuliitana Kakamega, kaunti tano, kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Busia, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Vihiga, na tulikubaliana na wote walikuwa na wabunge walikuja na MCAs walikuja na delegates wote walikuja, na tukakubaliana kura yetu itaenda kwa Raila Amolo Odinga.
Tunataka kusema baba ni mwenzi, baba analinda, baba anachunga kina mama, baba anachunga watoto.